Dr. Stephen Lemomo Kiruswa, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa lengo la sera ya management na ajira katika utumishi wa umma ulitengenezwa toleo la pili mwaka 2008 ili kuboresha utumishi wa umma na huduma zinazotolewa na serikali kupitia watendaji wake kwa kuzingatia sifa na kwa kuzingatia usimamizi unaotoa matokeo.
Mheshimiwa,
Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu?
kuna karatasi hapo mbele kama vile unasoma. Hebu muangalie Waziri Mkuu alafu uliza swali lako.
Naam. Sawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa nataka kunukuu lengo la sera ya management na ajira katika utumishi wa umma ambao unasisitiza kwamba watumishi wanaoajiriwa ni wale wenye sifa na ndio watakaosimamia matokeo tunayohitaji katika utendaji wa serikali. Na kwa kuwa tuna watumishi wengi wenye sifa katika ngazi ya kada za watendaji wa vijiji ambao wamefanya kazi hiyo kwa kujitolea kwa miaka mingi na kumekuwa na tatizo la kutoa vibali vya kuwaajiri. Je, serikali ina mpango gani wa kuajiri ili kuondoa hiyo kero ya hawa watumishi ambao hawana ufanisi kwa sababu ni makaimu tu?
Asante sana.
Asante sana.
Umeeleweka Mheshimiwa. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Kiruswa kama ifuatavyo. Ni kweli tulianzisha mfumo ambao unaweza kuwafikia Watanzania wote katika kuajiri badala ya kuziachia sekta ambazo zilikuwa zinaajiri au kwa upendeleo au kwa namna ambayo wengi walikuwa wanalalamikia. Kwa kuunda tume ya ajira, tunakusanya nafasi kwenye taasisi zote zinazoombwa, tunaziombea kibali kwenye mamlaka. Kishatoa kibali, tume yetu inatoa tangazo, Watanzania wanapata nafasi ya kuomba na kuitwa kwa ajili ya usaili, alafu wanaweza sasa kuajiriwa. Sasa hawa ambao wanafanya kazi kwa kujitolea kwenye maeneo yetu ya vijiji, kata, lakini pia hata kwenye halmashauri zetu wapo kwenye sekta kama afya na elimu tunao. Wale wote ambao wanafanya kazi kwa weledi na wana sifa ya kuajiriwa, pindi tunapopata vibali kutoka utumishi tunawaajiri. Na sasa hivi tumeshatoa maelekezo kwenye halmashauri, wako wa vijana ambao wanafanya kazi kwenye halmashauri zetu kwenye nafasi mbalimbali. Kwenye sekta ya elimu wako walimu wanajitolea na wana nafasi nzuri. Kwenye kata pale kwenye mapengo tuna vijana kwenye vijiji vile wanafanya kazi yao vizuri. Hawa wote tunaendelea kuwaangalia na kukusanya taarifa zao na sifa zao. Inapotokea kuwa na vibali ambavyo sasa vinaendelea kuzalishwa vibali kwa ajili kada mbalimbali, itakapofikia kwenye kada hiyo, na wao pia tunawapa nafasi ya kuajiri. Kwa hiyo serikali inaendelea kuangalia hawa wote ambao wamejitoa, wameamua kufanya kazi bila mshahara, lakini pia wanataka kuonyesha uwezo wao na kutumia muda wao vizuri kulisaidia na kulihudumia taifa hili. Wote wanapata kipaumbele kwenye ajira, na niwahakikishie wale wote ambao wanajitolea. Tulikuwa tunazungumza na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, juu ya vijana wetu ambao wanafanya kazi kwa kujitolea kule, kwamba hawa sasa waorodheshwe, tuwatambue, ili baadaye ajira inapotokea waweze pia kuingia kwenye orodha ya waajiriwa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunautumia kwa sasa. Asante sana.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma.
Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.